Kupitia kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara kwenye maeneo yetu huku, ili kwa pamoja tuweze kukomesha uzalishaji wa pombe hizi haramu. Na niwaambie tu wana Kinondoni wenzangu na wana Dar es Salaam, tuache matumizi ya pombe haramu. Madhara yake kiafya ni makubwa. Ukienda hospitali ya moyo pale ya JKCI, vijana ambao walipaswa wawe na afya njema sasa hivi wanahangaika na magonjwa ya moyo na magonjwa ya figo ambazo zimeshindwa kufanya kazi, zinatokana pia na matumizi ya pombe hizi haramu. Na wale wote wanaozalisha pombe haramu hatutaacha kuwafuatilia, na mnajulikana na wananchi wanaendelea kutupatia taarifa. Acheni mara moja uzalishaji wa pombe haramu, ziwe gongo, ziwe na pombe hizi zingine, na kuzipaki kwa majina ya makampuni mengine. Tukiwabaini tu, hatua kali za kisheria zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuharibu kabisa hizo mitambo pamoja na hizo pombe zenyewe na pamoja na kuwapeleka mahakamani. Na nitoe wito pia kwa viongozi wenzangu wa kwenye mitaa, wenyeviti wa mitaa, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, tuendelee kubaini, kwa sababu hao wazalishaji hawazalishi sehemu nyingine, wanazalisha kwenye maeneo yetu ambayo tunaishi. Tusiwafiche, tusiwatetee, kwa sababu biashara wanayoifanya ni haramu na yenye madhara kwenye uchumi, kwenye afya na mapato na ustawi wetu wa jamii. Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane na sekta binafsi na sisi serikali kuhakikisha tunatokomeza uzalishaji na usambazaji wa pombe haramu kwenye mitaa yetu yote ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla.
Naitwa Philipo Michael, ni mchumi natokea Wizara ya Fedha. Leo tumekuja katika kushuhudia uzinduzi wa uanzishaji wa zoezi la utafiti wa pombe haramu Tanzania, na lengo la utafiti huu ni kuweza kufahamu pamoja na mambo mengine ukubwa wa tatizo na namna ambavyo tunaweza tukaanza kuchukua hatua mahususi kwa ajili ya kuweza kuliondoa. Athari kubwa katika uchumi inaweza zikawa katika sehemu kubwa mbili au tatu. Kwanza kabisa ni upande wa mapato ya serikali. Pombe zisipopita katika utaratibu ambao ni rasmi, serikali inashindwa kuchukua stahiki zake kwa kutumia kodi. Lakini pia kuna swala la kiafya, inashindwa kupitia katika mamlaka husika ambazo katika namna moja au nyingine zinaweza zikapima kile kiasi cha pombe kufahamu kama ni sahihi kutumika katika matumizi ya binadamu. Na zikipita katika utaratibu ambao sio rasmi, matokeo yake ni kwamba zinaweza zikaleta athari kwa binadamu kwa sababu zinakuwa zinakosa vile viwango stahiki ambavyo vinapaswa kufuatwa katika wakati wa matengenezo. Lakini swala lingine pia linaleta hasara za kifedha kwa kampuni hizi kwa sababu wanatumia brand za kampuni kujinufaisha wao. Let's say unatumia chupa ya maji sasa hivi au chupa ya pombe fulani yoyote. Unapochukua pombe feki, maanake mimi kama mteja nafahamu kwamba nanufaisha kampuni ile, lakini ile kampuni unakuta hainufaiki zaidi ya vile pesa inaingia kwangu. Kwa hiyo kampuni pia inakuwa inapoteza pesa, lakini pia inapoteza pia biashara kwa sababu zile pombe zinakuwa ziko substandard, ziko chini ya kiwango. Kwa hiyo zinapokuwa zinatengenezwa katika utaratibu ambao sio rasmi, zinapokuwa illicit, inakuwa ni changamoto kidogo pia katika kuleta athari hasi kwa kampuni hizi katika upande wa biashara.
Kwa jina naitwa Anna Kimaro, ni afisa sera mazingira ya biashara katika Shirikisho la Viwanda Tanzania, na siku hii ya leo ilikuwa ni siku yetu muhimu kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na pombe haramu nchini Tanzania na jinsi yanavyoathiri viwanda ambavyo vinatengeneza pombe nchini. Na kama shirikisho la viwanda tunatamani kuona afya za watu zinajaliwa, tunatamani kuona mapato ya nchi yanajaliwa, na pia tunatamani kuona viwanda ambavyo vimewekeza ndani ya nchi vinaweza kukua na kuongezeka, na pia vinaweza kuajiri watu na pombe ambayo inatengenezwa katika viwanda hivyo na vinanywewa katika nchi vinakidhi vigezo na vinasaidia katika kulinda afya za mlaji. Kwa hiyo wito wetu kama shirikisho la viwanda, tunaomba ushirikiano kwa pamoja katika kutokomeza swala zima la unywaji haramu wa pombe na kuweza kusaidia kuweza kulinda afya ya nchi kwa ustawi wa nchi yetu na pia kwa ustawi wa afya za wananchi wetu na pia kulinda uchumi wa nchi na viwanda vyetu tulivyoviwekeza hapa nchini.
Kwa majina mimi naitwa Timothy Rogatus, natokea Serengeti Breweries, idara ya mawasiliano kwa umma, na nimefurahi kuwepo katika warsha hii ambayo imeandaliwa na Shirikisho la Viwanda Tanzania CTI kutualika katika uzinduzi wa kuanza rasmi kwa utafiti unaohusiana na pombe haramu Tanzania.
Sisi kama kampuni za wazalishaji pombe tunaungana na CTI katika kuhakikisha tunapata data ambazo zitatusaidia katika tafiti mbalimbali na policy mbalimbali serikalini ili kuweza kutusaidia kufanya maamuzi yanayohusiana na pombe haramu, hasa katika madhara ambayo tunayapata ya sekta binafsi. Kwanza wateja kukosa imani na sisi, kwa sababu baadhi ya pombe zinakuwa wakinywa pombe ambazo ni haramu wanashindwa kutofautisha ipi ni halali na ipi ni sawa, lakini pia inatupotezea mapato. Wateja wengi wanaenda kununua pombe ambazo ni za bei ndogo ambazo zina madhara kwa afya yao, ambayo pia ni tatizo kwa upande wa serikali. Serikali inapoteza rasilimali pesa katika kutibu watu ambao wangekuwa ni nguvu kwa taifa letu. Na mwisho kabisa, data hizi zitatusaidia pia kuangalia namna ambavyo serikali inaweza ikapata mapato kwa kuwezesha wale ambao wanakunywa pombe haramu waweze kwenda kunywa pombe ambazo ni rasmi, ambazo zina viwango maalum na pia zinaweza kudhibitiwa kwa kirahisi.